Washamu mababa askofu wakuu, washamu mababa askofu, wapendwa wanashirika wote wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani na ndugu zangu wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwanza kumwombea msamaha shemasi aliyetusomea Injili. Niliona wengi wanaanza kuangalia kitabu na kusema, lakini hii si Injili ya siku ya kutukuka kwa msalaba, imekuwaje? Kama kuna kosa sio kwa shemasi, lakini kosa na lawama zije kwangu, kwa sababu ni mimi nimeomba somo hilo lililosomwa lisomwe katika ibada hii takatifu. Na kwa nini nimeomba somo hilo kwa nafasi miaka 75 iliyopita, ambapo shirika la wamasista wa Mtakatifu Gemma Galgani walipoanza na kupokea kimoyomoyo ule utume na agizo lake Yesu, nenda kwanza kwa watu wako mwenyewe, waeleze ni makuu gani aliyokutendea Mwenyezi. Hali ya mwanamke katika hilo kanisa la mwanzo haikuwa tofauti sana na yule mtu ambaye alikuwa ameponywa kwa kuondolewa pepo, kwa sababu mabinti wa kwanza waliojitokeza na kusema tunataka kuwa masista, tunataka kuwa watawa, bila shaka walikuwa kikwazo kikubwa na walipata pingamizi kubwa kutoka kwa jumuiya yao. Kwa mfano mmojawapo tu, mwanamke Mwafrika, awe ni Mrangi, awe ni Msandawe, awe ni nani, wa wakati ule, kufikiria afe bila kupata mtoto, ana faida gani katika jumuiya? Amezaliwa kwa sababu gani? Na wengi waliopata wazo la kujitoa katika maisha hayo ya utawa walihatarisha maisha yao, kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo haipokeleki na haieleweki. Kwa nini ufe bila mtoto? Mwanamke gani wewe? Kwamba walistahimili na wakaendelea mpaka sasa. Hali yao haikutofautiana sana na wale waliokuwa na safiri kutoka Misri kupita jangwani, Wale ambao walipona tu kwa kumtazama yule aliyesulibiwa. Wale masista mwanzo kabisa wa shirika walioweza kudumu na kufikia mwisho ni wale tu ambao walitazama nyoka yule aliyetundikwa, nyoka wa shaba, yaani Kristu mwenyewe aliyetundikwa juu ya mti wa msalaba, wakastahimili wakisema, kama ni kuuawa na tuuawe, lakini sisi tunapeleka ujumbe huu kwa watu wetu. Naweza kusema Dekapoli au wapi, lakini Kondoa au Dodoma, ni ujumbe ambao wale watawa wa kwanza, lakini kuendelea hadi leo, wanauleta kwa jumuiya yetu. Yule mtu aliyeponywa kwa kuondolewa jeshi la pepo alikuwa ni mtu maskini, mtu ambaye ukisoma sehemu ya iliyotangulia ya Injili ile tuliyoisikia leo hii, tunamkuta ni mtu kweli maskini asiyekubalika katika jumuiya na asiyetaka kumkubali mtu yeyote. Tunaambiwa alikuwa anakaa milimani na makaburini akilia usiku kucha na akijikata kata kwa mawe, anajiumiza yeye mwenyewe. Sasa ndiyo napenda kufananisha hiyo hali ya wale masista wa mwanzo. Ni wazi hatusemi kwamba wazee wetu miaka 75 iliyopita au miaka 100 iliyopita walikuwa na katika hali ya kujikatakata kwa mawe. Lakini ukichunguza hali aliyokuwa nayo mwanamke, lakini si mwanamke tu, lakini na watu wengine wote, hatukuwa katika hali ya kuridhisha, hatukuwa katika hali ya kuheshimika kama wanadamu. Na ndio maana hata Waarabu wakapata nafasi ya kutununua na kutuuza kama vile tungekuwa wanyama. Na injili yake Bwana wetu Yesu Kristu iliyokuja na wao wamisionari wa mwanzo ndiyo ikatupatia sisi hadhi ya kuwa wanadamu. Lakini kama ilivyokuwa kwa huyu maskini aliyeponywa, wale waliokuwa wanafaidika na hali yetu ya uduni hawakupenda sana hilo. Tunaweza kuwafananisha na wale watu waliomwendea Yesu na kumwambia tafadhali uondoke kutoka mipakani mwetu. Ni watu wangapi katika jumuiya zetu za mwanzo hawakutaka injili iendelee kwa sababu ilipoteza maslahi yao? Lakini wale Masista wa mwanzo, iwe ni shirika la Mtakatifu Gemma Galgani au mashirika mengine hata machache yaliyokuwa yametangulia kabla, wote waliendelea. Kwanza kishawishi ilikuwa wajitenge na jumuiya ili waweze kuwa salama, lakini Yesu akawaambia, nendeni kwa watu wenu. Nendeni kwa watu wenu mkawaeleze ni nini, jambo gani lililo kuu na wema gani ambao Mwenyezi ameutenda kwa ajili yenu, kusudi na hao wenzenu waweze kupata wokovu, waweze kupata ile hadhi ya kuwa wanadamu. Waache kuuzana wao kwa wenyewe na kununuliwa na kuuzwa kana kwamba wao ni wanyama. Kila mmoja apate hadhi na kuheshimu hadhi yake kama mwanadamu. Wapendwa masista Mtakatifu Gemma Galgani, tunawapongeza sana kwa miaka hii 75 mnayoadhimisha siku ya leo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Ujumbe ambao pamoja na waanzilishi wenu na walezi wenu wameuleta katika jumuiya yetu ya Afrika, jumuiya yetu ya Tanzania, ni ujumbe mkubwa ule wa kuwafanya ninyi msaidie kumfanya Mtanzania ahesabike kama mtu kati ya watu. Lakini mmefanikiwa hilo kwa neno moja tu. Licha mateso na mahangaiko, mlimtazama yule aliyesulibiwa juu ya msalaba. Miaka 75 sio mwisho wa dunia, hatujafika mwisho wa dunia. Hatujui Kristo atarudi lini. Hata akirudi kesho, kwa hiyo iko kesho ambayo itakuwa ni ya ziada miaka hiyo 75. Kwa hiyo miaka hiyo 75 ya mwanzo kwa shirika ni mwanzo wa kipindi tusichojua mwisho wake ni lini, lakini Mwenyezi peke yake anajua. Ina maana kwamba sherehe tunayofanya sasa haina maana kwamba sasa tumefika mwisho, ni kama watu walioingia mbinguni, watu ambao tunaweza tukastarehe. Kwa kweli ndio mwanzo wa safari. Kama wale watu waliokuwa jangwani, hata walipokwisha kupita lile eneo la nyoka wa sumu, wale nyoka wa moto, ilibidi waendelee na safari. Ilibidi waendelee na safari mpaka wafikie nchi ya ahadi. Na ninyi hali kadhalika, miaka hiyo 75 ni mwanzo tu wa safari. Mnapaswa kuendelea kufanya kazi hiyo ya kuleta heshima na ukuu wa mwanadamu katika jumuiya yetu, katika nchi yetu, katika taifa letu na katika ulimwengu wetu wa leo. Mwendelee kufanya hivyo.
Ninyi kama vile watangulizi wenu mtafanikiwa kufanya hivyo kwa njia moja tu. Mtazameni nyoka wa shaba ambaye ni Kristu aliyetundikwa msalabani. Kwa bahati njema au kwa neema ya Mungu, shirika lenu linatazama kama shirika kwenye huyu nyoka wa shaba. Ndio maana ya shirika lenu. Mnaweza kufanya vitu vingine vyovyote, lakini ni Yesu msulubiwa, yule aliye juu ya msalaba ndiye kiongozi wenu. Mmefaulu kwa sababu hiyo kukamilisha miaka 75. Kama mnataka kufanikiwa katika siku za mbele, haidhuru miaka 2000 au milioni 2 ijayo, shirika lenu kamwe lisipoteze hilo lengo, kamwe lisipoteze dira, litazame daima kwake yeye anayetundikwa juu ya mti, yule nyoka wa shaba, Kristu Bwana. Yeye ndiye atawapitisha katika kipindi kigumu, na yeye atakuwa ndio sababu ya kufurahi katika kipindi cha furaha. Nichukue nafasi licha ya kupongeza shirika zima kwa miaka hiyo 75, niwapongeze na wale walio katika viwango mbalimbali, miaka 50, miaka 60 na kuendelea, na miaka 25, na kuambia wale wanaoanza ambao wako mwanzoni kabisa wajue kwamba hata hao wanaotimiza miaka 60 walianza na moja kama wao walivyoanza na moja. Kwa hiyo kama shirika kwa pamoja tukifungamana sote tutafikia katika hali ile ambayo Kristu alimtuma yule maskini aliyeondolewa wale pepo wengi. Nendeni kwa watu wenu mkawaeleze ni makuu gani ambayo Bwana amewatendea. Tumsifu Yesu Kristo.